Kwa hiyo kama mna dada zenu, mna jamaa zenu, mnaweza mkawafikishia hii habari kwamba sasa dirisha lipo wazi kwa wale tu waliotoka Bachelor of Art with Education. Tumewafungulia, wanaweza wakaomba. Umefahamu eh? Wakati huo na nyinyi mnajitayarisha vizuri kwa ajili ya GPA. Dirisha la sayansi in short halitafunguliwa tena kwa mwaka huu, insha Allah tutaangalia kwa mwakani.
Tukisema ethics, innovation and entrepreneurship, mwanafunzi anayeingia Sumait akitoka pale hatoki tena kama mwanafunzi, anatoka kama mjasiriamali, lakini mtu mwenye upeo. Anaweza akaja akiwa ana idea tu ya kufanya kitu, lakini to the end anatoka akiwa anafanya mwenyewe. Haya na mengine yote si kwa watu wa science tu, hapana, sisi ni kwa mtu yoyote akija na idea ya ujasiriamali au kufanya chochote, tunahakikisha kile kitu anakipata, tunakisimamia, na mara nyingi huwa inakuwa ni gharama za chuo.
H wanasema ni hard working. Kwa hiyo hard working maana yake ni kujitahidi, watu waweze kujitahidi. Jamani, hakuna kupata umelala hata siku moja, kwa sababu kama kitu ambacho kwa ni rahisi zaidi, basi ingekuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasomewa wakati anapokea utume akiwa katika Ghar Hira, ndio hivyo? Jitahidi, maombi kwanza, jitihada ifuatie. Kwa hiyo PH ya mwisho ni D. D wanasema ni discipline. Discipline maana yake ni nini? Discipline tunaweza kusema ni nidhamu. Ni neno ambalo lina maana nyingi sana. Translation ya nani discipline ni kubwa, lakini kuna watu wanasema discipline is a bridge between the goal and accomplishment. Discipline ni daraja baina ya malengo na kuyafikia. What is your future ambition? My future ambition is to be a doctor, to be a pilot, to be a teacher, to be a president. Ndio hivyo. Kwa hiyo una ambition zako, kwa ili kufikia kule kunahitajika nidhamu.
Allahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Subeha Mbaruk Rashid, ni mwanafunzi wa chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukrani zetu za dhati kutokana na ujio wenu kutoka huko mkaja huku mkaja kutupa mafunzo ambayo yanahusiana na kujiunga na elimu ya juu. Tunashukuru sana, asante sana. Shukrani zetu tunazipeleka kwa uongozi wote ambao umeamua kuliandaa jambo hili na kutufikishia sisi wanafunzi ambao tunatarajia kumaliza.
Ali Juma ni mwanafunzi wa Social D2 ambaye inasoma mwaka wa pili katika chuo cha Kiislamu Mazizini. Kwanza tunatoa shukrani zote za dhati kwa uwepo wenu kutoka hapo kuja kutupa mafunzo kuhusiana na kujiunga na elimu ya juu kwa sie wanafunzi ambao tulikuwa hatuna chance ya kujiunga. Shukrani zote ziwafikie nyie wasimamizi pamoja na wasaidizi ambao mlitupa opportunity hiyo. Asanteni sana, karibuni tena.